Oh yes, kama kawaida ni MWIYUZ TV Online. Kama bado hujaweza kusubscribe channel, basi bofya alama ya kengele, basi utakuwa umetisha sana. Lakini pia tumeweza kubadili kutoka Kipenge 1 TV kuja MWIYUZ TV Online. Kwa hiyo basi utakuwa unatizama burudani kuanzia leo hii kupitia MWIYUZ TV Online. Leo hii basi kama ulivyoweza kusikia au kama ilivyokuwa Yanga African Days, ndivyo hivyo basi ilivyokuwa hivyo jana.
Yanga katika mchezo mkubwa kabisa, Abeli Matokeo. Kamishna wa mchezo huyu ni mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars.
Lakini pia wameweza kuwatambulisha watu wengi sana hiyo jana Yanga, mbali kwamba waliweza kupigwa na kitu kizito kichwani ambacho mpaka sasa hawakuelewa.
Akiwa yupo hapa akiingiza pini zote mbili, shangwe unalisikia ni wananchi wakiwa wameitika kabisa kutoa dimba mjadala dimba hili.
Walikuwa wamemtangaza mtu mmoja anaitwa Jiala Mwamnyeto Bangala Di Juma, hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutajwa, Lomalisa, lakini pia Biglima na Aucho, Morrison Faisal Aziz Ki kutoka kule Ivory Coast na Mayele.
Hii ni kilele cha siku ya mwananchi, Agosti 6. Wow, wow. Tazama maajabu makubwa haya, mambo makubwa yakitokea katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini pia uwanja ulikuwa umependeza, uwanja ulikuwa unavutia kama unavyoweza kutizama, watu wamefurika, TV za kutosha, pia tukiwaona pale makameramani wakizunguka fataki kama unavyoweza kushuhudia angani.
Hii ni timu kubwa championi wa soka la Tanzania kwa muda wote, zinapita kushangilia siku ya Yanga Agosti 6, 2022.
Hivi vitu kwa Yanga ni kawaida sana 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 sana.
Amazing, amazing. Hii ni kawaida kwa Yanga, mambo makubwa wanayofanya na wanasema ili uwe mkubwa ni lazima ufanye vitu vikubwa.
Hivyo basi uwanja ulikuwa umejaa umefurika, lakini pia
Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa.
kuna watu walitoka wanalia, kuna watu walitoka wanalia baada ya kupigwa na kitu kizito na watu wawili walikuwa wakiitwa Karisa na Anukan.
Champions of all time wa soka la Tanzania. Ghalib Said Mohamed yuko pale GSM akiwa ni rais wa Yanga Engineer Hersi.
Watu wanatokea kule nchini Uganda wameweza kuwapa Yanga kitu kizito ambacho mpaka sasa bado hawakuamini.
Kila mtu anashangaa kitachotokea hapa. Hii ni siku ya kihistoria, siku ambayo kila mtu atasimulia kwamba Agosti 6, 2022 ilikuwa ni siku ya wananchi.
Tukimwangalia Gore Diarra hakuamini kilichoweza kutokea, lakini hivyo hivyo basi tukashuhudie ni namna gani uwanja ulivyokuwa umependeza, lakini pia tukashuhudie sauti za wanajangwa, lakini pia tukashuhudie mchezo ulivyoweza kuwa na magori yalivyoweza kutokea.
Wananchi walifurika hapa Benjamin Mkapa, ni full house, full crowd, wengine wakitazama kupitia Azam TV. Hakika siku imefana, siku ya kihistoria. Yale yasiyowezekana amewezekana, yale yasiyofikiriwa yametokea katika uwanja huu.
Niseme kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wengine wanashangaa nini kinatokea hapa, wanapokea. Yes, happening now.
Ni MWIYUZ TV Online, tuko na wewe, tuko pamoja.
Hii ni timu kubwa barani Afrika, tunaweza tukasema timu kubwa kanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati, timu kubwa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara.
Usisahau basi kututumia basi comment yako au pia kuweza kuungana nasi katika viwanja vya michezo.
Unashuhudia wachezaji wakubwa kabisa, wachezaji bora kabisa, mfano Aziz Ki kutoka Ivory Coast akiwa mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast msimu uliomalizika. Tazama watu kama hao, hiyo ni atmosphere nzuri kabisa. Anautoa mpira ule na anafoka mwanajeshi wa ardhini kwa Vipers. Anukaniweka ndani kule, oh! Fantastico! Bright, bright, bright Anukani. Hii sasa ndo beauty, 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 beauty ndo hii. Roberto Oliveira, kocha mkuu, anakwenda kushangilia na Cesar Robi Manzoki na wengine. Anagusa tu pale, shavu limemshuka, haelewi nini kinatokea. Sprint kupasuka hapa wakati wa Mohamed Nasreddine Nabi, wenzake wako hoi, iliminwa kona ndani kule, amewakumbusha mbali kweli kweli wananchi hapa. Bright Anukani na kona beauty beauty, wakati Ghalib Said Mohamed na rais wa Yanga.
How was the game overall?
It was a tough game because Yanga is a very great is a great team, is a big team. So it was a tough, tough game, but good challenge.
From what you've heard about Yanga, do you feel cool to ruin the moment? Do you feel?
Yeah, we feel pleasured for having been invited to such occasion. So we are honored and we are grateful and thankful to Yanga management and Yanga players. We are humbled. I hope they invite us again.
Thank you very much, Kalisa.
You're welcome.
Azizi, quite a game today. How was it?
I am good. I am not bad because it's the first game. Thank you God. I play. I don't have anything.
Do you think Yanga fans saw what they wanted to see from you?
Yeah, I know the Yanga fan waiting for me, but I give the best. Now I come, I know
Oh yes, basi hicho ndo kimeweza kujiri hapo viwanjani baada ya Young Africans kupigwa na kitu kizito sana ambacho hawakuweza kukifahamu.
play another.
Basi nikutakie wakati mwema.